Mara tu baada ya kufika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili jijini Kinshasa, balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa Bwana Nicolas de Riviere amesisitiza kuwa makundi yenye silaha vyovyote vile yalivyo lazima yasitishe operesheni zao ili kushiriki katika mchakato wa amani.
Il est important d'agir.
Ni wakati muhimu wa kuchukua hatua na kwamba vikundi vyote vyenye silaha kwa hali yao lazima visitishe shughuli zao na washiriki katika mchakato wa kisiasa.
Il est important que les groupes armés, quels qu'ils soient, cessent leurs activités, que tous participent au processus politique, que les groupes étrangers se retirent, que les groupes soutenus par l'étranger se retirent aussi, et que la paix revienne enfin en République démocratique du Congo.
Naomba makundi ya kigeni yajiondoe na makundi yanayoungwa mkono na mataifa ya kigeni pia yajiondoe ili hatimaye amani irejee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ujumbe huo umekuja nchini DRC wakati kukitarajiwa kuwa na uchaguzi mkuu wa urais pamoja na wabunge mwezi Disemba mwaka huu, huku Bwana Michel Xavier Biang, balozi wa Gabon kwenye Umoja wa Mataifa, akisema kuwa lazima uchaguzi huo uwe wa haki, wa wazi na usalama.
Nous arrivons dans une année qui sera une année électorale.
Tuko katika mwaka ambao utakuwa mwaka wa uchaguzi.
Notre mandat, notre message sera d'encourager les acteurs politiques de s'engager dans un processus d'élection transparent, crédible, conformément à la constitution congolaise et à la loi électorale.
Ujumbe wetu ni wa kuhimiza wanasiasa wa pande zote kushiriki katika mchakato wa uchaguzi ambao ni wa uwazi na wa kuaminika kwa mujibu wa katiba ya DRC na sheria ya uchaguzi.
Nous sommes là pour soutenir l'action de la MONUSCO,
Tuko hapa kuunga mkono hatua ya MONUSCO na kukumbusha kwamba MONUSCO ni sehemu ya fursa ya suluhisho.
rappeler que la MONUSCO fait partie de la solution.
Wajumbe hao wanatarajiwa pia kupata maoni ya watu kwa kukutana na watu wa tabaka mbalimbali akiwemo Rais wa DRC Felix Tshisekedi katika mji wa Kinshasa, na baadaye wataondoka kwenda jimboni Kivu Kaskazini katika mji wa Goma ambako mapigano yamezidi kurindima kwa miezi kadhaa sasa kati ya jeshi la serikali na kundi la waasi wa M23. Byobe Malenga, UN News, Kinshasa, DRC.